Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, mwana HAS_BILLION, siku ya jana kulikuwa kuna mechi baina ya Yanga pamoja na JKT Tanzania, ambapo timu hizi zilimaliza mchezo kwa kutoshana nguvu mara baada ya kila moja kuweza kuibuka na goli moja dhidi ya timu pinzani. Sasa habari mbaya ambayo tumeipokea sasa hivi ni kwamba serikali imeifungia timu ya JKT Tanzania kwa mjibu wa barua ambayo wameweza kutufikishia hapa HBTV, nami nikasema uache niisogeze pia kwa kila mwana HAS_BILLION mahali popote pale anapopatikana. Barua yenyewe imeandikwa hivi: Taarifa kwa umma. Serikali yazuia mashabiki kuingia katika mechi zote za nyumbani za JKT Tanzania FC. Imetolewa Dodoma mnamo Juni 18, 2020. Serikali imezuia timu ya JKT Tanzania FC kucheza na mashabiki kwa mechi zake zote zilizosalia kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Jamhuri unaopatikana jijini Dodoma, kutokana na kile kinachoitwa kukiukwa kwa mwongozo wa afya michezoni wakati wa mchezo kati ya timu hiyo pamoja na Young African ya Dar es Salaam. Unaambiwa katika mchezo huo wa namba 288 uliochezwa jana siku ya Jumatano Juni 17, 2020, mashabiki walijazana uwanjani na kukaa bila kuzingatia kanuni ya 2.0.2 kifungu cha 3 inayosisitiza kuachiana mita 1 pamoja na hatua mbalimbali za kiafya kuweza kuzingatiwa. Uchunguzi umebaini kuwa wawakilishi wa timu mwenyeji ambao ndio waliokuwa wakidhibiti mageti hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo, na badala yake waliweza kuiruhusu na kuwaruhusu mashabiki kuweza kuingia, tena mashabiki wenye tiketi na wasio na tiketi kuingia uwanjani hapo ovyo na kuharibu mpangilio ambao ulikuwa umewekwa wa ukaaji. Na mpaka saa 8 za mchana ulikuwa tayari uwanja umeshazingirwa vema, yani umezingatiwa vyema. Hatua hii inalenga kuvikumbusha vilabu vyenyeji, wasimamizi wa michezo pamoja na wadau wengine kote nchini kuendelea kusimamia kikamilifu mwongozo wa afya na taratibu zote ambazo zinatolewa michezoni hadi hapo serikali itakapojiridhisha kuwa ugonjwa wa COVID-19 utakuwa umekwisha kabisa hapa nchini. Hatua hii inazilenga kwa lengo la kuwalinda wananchi, wachezaji wenyewe, viongozi na Watanzania wote kiujumla. Serikali itaendelea kuchukua hatua kali zaidi kwa wale wote ambao wataendelea kukiuka mwongozo na miongozo mbalimbali inayotolewa wakati huu wa changamoto za ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Hii imetolewa ikasainiwa. Sasa saini kidogo hapa inahitaji mwenyewe ajisomee. Nimeshindwa kuisoma vizuri, lakini kubwa zaidi amesema anaitwa Lorethi Lawrence, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, na mimi nimeisogeza kwako pia mwana HAS_BILLION ili uweze kufahamu kile ambacho kimejitokeza. Nikutakia time njema, na nitaendelea pia kukujuza kila update ambayo itaendelea kujitokeza, na nikusisitize pia, hakikisha kwamba wewe ni sehemu ya HAS_BILLION, umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike